Mutaatifun, mwenye kujisokota, yenye kujisokota. Mithlu sawari, mfano wa bangili. Mithlu siwari, mfano wa bangili. Kaannahu wazahru yaknufuhu majarru samai, kana kwamba mto huo mutaatifu, na kusema mutaatifu ni wenye kujikunja, wenye kujisokota. Mithlu siwari, mfano wa bangili. Kaannahu, kana kwamba mto huo, wazahru yaknufuhu, na hali ya kuwa maua yanayozunguka mto huo, majarru samai, ni nyota za mbinguni. Majarru samaa, nyota za mbinguni. Nujumu kathira la tudraku bilbasar. Lakini majarra mara nyingi inakusudiwa galaxy, ile magalaxy yani ni muundo huko wenyewe wanasema huko mbinguni huko juu huko kuna majarrat ndani yake. Katika ile majarra mfumo wake kuna masayari mbalimbali. Si kuna nyota, sayari za nini? Nikisema galaxy nani ajua hapa? Atufafanulie kidogo. Abu Ahmad ajua nini galaxy? Basi hujui. Nani ajua? Aweza kutoa maelezo kidogo. Naam, tufafanulie galaxy. Mpeni mic aseme. Inaitwa al-majarrat. Si nyota moja tu, ni jamii yenye mamilioni mabilioni ya nyota,
Ni galaxy ni kundi lenye nyota zaidi ya bilioni 1.
zaidi ya bilioni 1.
Bilioni 1.
Na sisi tuko kwenye galaxy gani?
Sisi galaxy yetu, kwa maana dunia na galaxy yake ambayo ndani yake kuna nyota zaidi ya bilioni 1 ikiwemo jua.
Kama jua, mwezi, Zohal, Mirikh, yani Mercury, Utarid,
Na kuna galaxy zaidi ya bilioni 1 tena.
yani ziko zaidi ya nyota zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo kila mfumo, kila kikundi kimoja cha nyota zaidi ya bilioni 1 majarra moja, galaxy. Kwa hivyo hivyo na huko angani kuna mamilioni ya magalaxy wanavyodai, sio?
Naam.
Haya bwana. Jazakallahu khairan.
Ayat.
Kwa hiyo anasema wazahru yaknufuhu, na hali ya kuwa maua yanaizunguka, anauzunguka huo mto ni kama nini? Majarru samai, ni kama majarri za mbinguni, yale manyota yale ya mbinguni, magalaxy yale. Na wengine hazionekani, la tudraku bilbasar, hazionekani kwa macho hizo nyingine mpaka kwa haya. Pana tashbihi pia hapo. Waqala a'rabiyun fi wasfi imra'a, bedui mmoja alisema katika kumsifia mwanamke, tilka shamsun, huyo ni jua. Bahat biha al-ardu shamsa as-samai, imejifakharisha ardhi kwa mwanamke huyo na jua la mbinguni. Kwamba wewe unaona wawaka sana na mimi ninalo jua langu. Kama nataka kusema hivyo, Tilka shamsun, huyo mwanamke huyo ni jua. Bahat biha al-ardu, imejifaharisha ardhi kwa mwanamke huyo. Imejifaharisha kwa nini? Shamsa samai, kwa jua la mbinguni. Tilka shamsu, nataka mtu mmoja huko niambie, shehe sema pale tashbihi gani msema? Tilka shamsun, tashbihi gani? Baligh. Asante. وقال الله تبارك وتعالى فما لهم عن التذكرة معرضين، وننيني واو، فما لهم وننيني واو عن التذكرة معرضين، na ukumbusho ni wenye kuupuuza. Kaannahum humurun mustanfira, kana kwamba wao ni punda wenye kuchanguka. Humuru ni jamu ya himar. Ukisema kwa sukun humrun inakuwa ni jamu ya ahmar.
Kuna ahmar na kuna himar. Ahmar ni nini? Kitu chekundu, rangi nyekundu, ahmar. Sasa nikisema humru ni wekundu, hum ni wekundu, lakini humurun punda, jamu ya himar. Kwa hiyo kaannahum humurun mustanfira, kana kwamba wao ni punda wenye kuchanguka, wenye kukimbia. Farrat min qaswara, waliomkimbia simba. Farrat min qaswara, waliomkimbia simba. Qaswara ni simba. Suyuti ana kitabu, sikumbuki jina lake, amekusanya majina ya simba akayafikisha 600. Simba na majina 600 katika lugha ya Kiarabu. Kathratul asma'i tadullu ala sharaf almusamma. Kwa sharafu hiyo ya simba. Simba na majina mengi, moja katika ni Qaswara. Waqala ash-sha'iru fi shajari as-sarwi minhum mathalu lahu ruwa'un wama lahu thamaru. Fi shajari sarwi, katika miti ya saru, minhum mathalun, kuna kwa wao mifano, lahu ruwaun, una majani ruwa, una uzuri, lahu ruwaun, una uzuri, wama lahu thamaru, lakini hauna matunda. Wao ni kama mti wa sarwi. Mti wa sarwi una nini? Una uzuri tu, lakini hauna matunda. Sasa wao ukiwatazama unaona watu wazuri, tujibuka ajsamuhum, lakini hawana thamara yoyote. Sawa. Waqala At-Tihami, amesema Ali bin Muhammad At-Tihami, fal'aishu nawmun, maisha yani uhai, maisha ni kama usingizi, ukiwa hapa duniani kama vile umelala. Walmaniyatu yaqdhatun, na mauti ndio kuamka. Annasu niyamun wa idha matu intabahu, watu wamelala, wakiamka, wakifa ndio wanaamka. Kumbe kuna haya, kumbe nilitakiwa kufanya hivi, kumbe hili kwa hili ndio baya, kumbe hili ndio zuri. Sawa, wamelala. Sasa hivi tumeghafilika, lakini wakifa mtu atazinduka kwa yale atakayoyaona, atajuta mwenye kujuta, lakini hakutasaidia kujuta kwake. Kwa hivyo alaishu naumun, maisha ni kama usingizi. Walmaniyatu yaqdhatun, na mauti ni kama kuamka. Walmar'u bainahuma khayalun sari, na mtu kati ya hivyo vitu viwili ni mawazo yenye kupita tu, ni kama mawazo yenye kupita. Alkhayalu sari walmar'u bainahuma khayalun sari, na mtu kati ya hivyo vitu viwili ni kama mawazo tu yenye kupita. Waqala akhar Abu al-Abbas an-Nashi fi wasfi imra'atin tabki, alipokuwa akimsifia mwanamke aliyelia, kaanna ad-dumu'a ala khaddiha, kana kwamba yale machozi yaliyoko katika mashavu yake, baqiyatu tallin, ni masalia ya mvua, ala julla nari, yaliyoko juu ya mkomamanga, maua ya makomamanga. Julla nari, nini baqiyatu tall, baqiyatu tallin, ni mabaki ya mvua. Tal, talli ni akhafu min an-nada, lakini pia tal inaweza kuwa ni mvua kubwa. Lam yusibha wabilun fatal, mvua nyepesi ile tal. Sawa. Kwa hiyo ni kama vile masalia ya mvua, mabaki ya mvua, ala julla nari, yaliyoko juu ya maua ya mkomamanga. Mkomamanga unafahamika, eh? Sasa ile maua yake imenyeshwa na mvua, pamebaki umande umande ule.
Maji maji yale. Sasa na huyu mwanamke amelia, machozi yamebakia katika mashavu yake. Kwa yale machozi yaliyobakia katika mashavu yake ni kama ule umande umande, unyevunyevu uliobakia juu ya maua ya Julnanar. Nataka kufananisha kitu hicho, eh? Kwani kuna dhil badala ya tal. Kwenye kitabu chako imeandikwaje? Tal. Basi kitabu chako kina shida kidogo. Haya, waqala Allah ta'ala, na amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee wao, soma juu yao, wasomee juu yao habari za yule ambaye tulimpa aya zetu, ambaye ni alim min ulama bani Israil. Vitabu vya tafsiri vyamtaja kwa jina la Bal'am bin Ba'ura, alipewa ilmu katika kitabu, tulimpa sisi ilmu Fansalakha minha, akajivua kutoka kwenye aya hizo, yani akaenda kinyume nazo, ikawa vile alivyosoma sivyo anavyofanyia kazi. Ni mtu anakwenda kinyume na kile alichokisoma au kile anachokijua. Faatba'ahu ash-shaytanu, shaitani akamfuatishia yeye, sio yeye akamfuata shaitani, shaitani akamfuata yeye. Faatba'ahu ash-shaytanu, akamfuatishia yeye shaitani. Fakana min alghawin, akawa ni katika waliopotea. Walau shi'na, na lau tungelitaka, la rafa'nahu biha, tungemnyanyua tungemtukuza sisi kwa aya hizo, sababu inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, kwa Qur'ani na katika wakati wao kwa Taurat. Sawa, Allah wapa rifa. Sasa lau tungetaka tungemnyanyua sisi kwa aya hizo. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye alitaka kukaa milele, alitaka kudumu katika ardhi, alitaka maisha ya milele katika dunia, katika ardhi hii. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Akhlada ila al-ardi ay mala ila dunya, alimili, alipondokea kwenye dunia, ataka kuishi milele. Wattabaa hawahu, na akafuata matamanio yake. Famathaluhu, tashbihi inakuja, kamathali alkalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Matusi, kwa sababu ndio waqi, mtu hupigwa mfano ule unaendana na yeye alivyo. Kama hauendani na yeye umemtukana. Sawa? Lakini yeye alikuwa hivyo, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alayhi, ukimshambulia, ukimkemea, ukimshambulia, yalhath, anatoa ulimi, yani anatweta. Yalhath yani yukhriju lisanahu min an-nafas ash-shadid, huwa anatoa ulimi wake kwa sababu ya kupumua kwa nguvu. Kwa hiyo ukimkemea yalhath, sawa. Au tatrukuhu, au ukimwacha yalhath, bado anatweta, anatoa ulimi. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndio mfano wa watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasasa, vielezee visa, zielezee habari za watu, la'allahum yatafakkarun, huenda wao wakatafakari. Waelezee habari hizo. Pana tashbihi hapo. Waqala Allah tabaraka wa taala, mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao hao wanafiki, mfano wa wanafiki ni kama mfano wa mtu aliyewasha moto. Hali za wanafiki katika unafiki wao ni kama hali ya mtu aliyewasha moto ili apate mwangaza. Falamma adaat ma haulahu, wakati moto huo ulipoangaza, adaat, ulipoangaza, ma vile ambavyo haulahu, viko kando kando yake, moto umeviangaza, umetoa mwangaza kwa vilivyo kando kando. Dhahaba Allahu binurihim, Allah akaiondosha ile nuru yao.
Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, na akawaacha wao katika giza hawaoni. Summun, wao ni viziwi. Summun, wao ni kama viziwi. Tashbihi gani? Sema haraka haraka. Baligh. Bukmun, sema wao ni mabubu. Tashbihi gani? Baligh. Umyun pia vile vile baligh, yani wao ni kama vipofu. Summun, wao ni viziwi, au wao ni kama viziwi katika kutokusikia haki. Wajhu shabahi ni huo, Na wao ni kama mabubu katika kuto kuitamka haki, na wao ni kama vipofu katika kushindwa kuiona haki. Fahum la yarji'un, na wao hawatarudi katika njia ya haki. La yauduna ila sabili lhaqi. Au kasayibin, au mfano wao ni kama mfano wa mvua. Sayib ni almataru shadid. Hata mvua ina majina mengi sana. Katika majina yake tuliyosoma kule mwanzo, albuaq, zuri baya, katika fasaha tumesoma kule albuaq. Au kasayibin minas samai, au kama mvua inayotoka mbinguni, inayotoka juu. Fihi dhulumatun, kuna ndani yake giza. Wa ra'dun, na kuwa. Radi pia Kiswahili inaitwa kuwa, na radi, hivyo radi pia. Wa barqun, na umweko. Yajaluna asabi'ahum, wanatia vidole vyao au tindi za vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao, minasawaiqi, kwa sababu ya kelele za radi au moto wa radi. Hadhara almaut, kwa ajili ya kuyaogopa mauti. Mafulu liajli, hadhara almaut, kwa ajili ya kuyaogopa mauti. Wallahu muhitun bilkafirin, na Allah ni mwenye kuwazunguka makafir. Yakadu albarqu, unakaribia ule umweko ule wa radi ule. Yakadu albarqu, unakaribia umweko wa radi. Yakhtafu absarahum, kuwabokora macho yao, kuyanyakua. Pap. Kullama adaa lahum, kila umweko unapowaangazia wao, mashau fihi, wanatembea ndani ya umweko ule. Wa idha adlama alaihim qamu, na unapowatilia giza wao wanasimama, hawaendi mbele. Walau shaa Allahu, na lau na laiti angetaka Allah, la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, angewaondoshea wao usikivu wao na uoni wao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, hakika Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza. Qala Abu Tayyib, maneno makubwa kabisa hayo. Qala Abu Tayyib al-Mutanabbi, agharu min az-zujajati wa hiya tajri ala shafati al-amir Abi al-Husayn ka'anna bayadaha والراح فيها بياض محدق بسواد عيني. Agharu, ninapata wivu, min alghira, min alghira, alghaira, alghira au alghaira, ghaira, yagharu. Agharu min azujaja, napata wivu na glasi ya kioo, sawa. Wa hiya tajri ala shafati al-amiri Abi al-Husayn, na hali ya kuwa zujaja hiyo au glasi hiyo inapita juu ya midomo ya al-amiri Abu al-Husayn ibn Ishaq at-Tanukhi. Kaanna bayadhaha, kana kwamba weupe wake, warahu fiha, weupe hiyo nini, azujaja. Huyu ni Mutanabbi, asifia pombe hapo. Kaanna bayadhaha, kana kwamba weupe wake ile gilasi, warahu fiha, arrahu alkhamru, Kana kwamba weupe wake na hali ya kuwa pombe iko ndani ya hiyo zujaja. Bayadhu muhdiqun, ni weusi wa umbo, au bayadhu muhdiqun ni weusi wa mboni ya jicho. Bisawadi ainin, bayadhu muhdiqun bisawadi ainin ahdaqa bihi ahad, ni kama bayadhu muhdiqu, ni kama weupe wenye kuzunguka bisawadi ainin, mboni ya jicho. Ahdaqa yuhdiq, kwa maana ahata yuhitu. Bayadhu muhdiqun ni kama weupe wenye kuzunguka bisawadi aini, mboni ya jicho, weusi wa jicho. Ile sehemu yenye weusi inaitwa mboni ile. Sasa ile pombe iliyo ndani yake na ule weupe, ile gilasi ni kama ule weupe uliozunguka mboni ya jicho. Nasallallahu alaihi wasallam. Washuara ndio ada yao hiyo. Qala as-sari ar-rafa'u waltahabat naruha famanzaruha yughnika an kulli manzarin ajabi. Umewaka moto wake, waltahabat naruha, na umewaka moto wake, famandharuha, mandhari yake, yughnika an kulli mandharin ajabi, yanakutosheleza wewe na kila mandhari ya ajabu. Idha irtamat bisharari, idha irtamat bisharari, pindi ukitupa cheche, irtama ametupa, eh? Idha irtamat bisharari, pindi unapotupa cheche, wattaradat, zikafuatana, ala dhuraha, juu ya vilele vyake, wattaradat ala dhuraha, na yakafuatana, zikafuatana juu ya vilele vyake, matarifu lahabi, vipande vipande vya dhahabu, matarifu dhahabi, vipande vipande vya dhahabu, au matarifu lahabi, haiwezi kuwa vipande vipande vya dhahabu. Sasa matarifu jamu ya mitraf, mashuka, mapande ya mashuka ya moto. Anasema idha irtamat bisharari, pindi moto huo utakapotupa cheche, ukitupa zile cheche zile, wataradat ala dhuraha matarifu lahbi, na zikafuatana juu ya vilele vyake vipande vya mashuka ya moto. Matarif jamu mitraf, tumesoma kule alipokuwa akisifia homa kwa vile anavyotaka yeye, akasema badhaltu laha almatarifa walhashaya faafatha wabatat fi idhami. Mshasahau kwenye mukaddima, nimempa yeye mashuka na magodoro akayakataa, akalala katika mifupa yangu. Lahabi ni moto. Raaita yaqutatan mushabbakatan, utaiona yaquti yenye kushikamana, utaiona yaquti yenye kushikamana. Mushabbakatan, utaiona yaquti yenye kushikamana. Tatiru anha qurasata dhahabi, vinaruka kutoka kwenye yakuti hiyo vipande vipande vya dhahabu. Alqurasa futatu almadini alladhi yasqutu minhu bilqarn. Alqurada imekuja qurada, qurasa. Tatiru anha quradatu aldhahabi, naam, alqurada fatatu almahdin alladhi yasqutu minhu bilqard. Kwa raaita yaqutatan mushabbakatan, utaiona yakuti yenye kushikamana. Tatiru anha, vinaruka kutoka katika moto huo au katika yakuti huyo, quradatu aldhahabi, vipande vipande vya dhahabu.